Mimi sijakusahau. Ahadi yetu iko pale pale na ni lazima nitimize. Tena kwa viwango vya juu,
Manyanyaso na mateso tisababu mali za kishirikina.
Wewe vipi?
mpaka mimi nitakapokuruhusu. Na hilo ulizingatie sana. Na ukifanya hivyo, mimi kama mume wako utakuwa umenifurahisha sana. Na ili ukaribu na mimi, naomba tuongee lugha moja, tufanye mambo kwa kuelewana,
Usijali kwa hilo mume wangu. Nitafanya kila kitu utakachotaka. Yaani mimi niko chini yako, siwezi kutoka kwako. Si unajua ninavyokupenda.
na hiyo ndio furaha yangu. Ndio maana nimekupenda. Sikukosea nilipokuchagua. Naomba uwe furaha yangu katika kuyatimiza hayo ninayokuambia. Unajua mimi ni mzee sasa. Ninapopata pambo kama lako au pambo kama wewe ambalo hakika linakwenda kugusa ndoto zangu, kwa nini nisikusifie? Karibu Venisa.
Asante mume wangu.
Asante kwa kunielewa.
Manyanyaso na mateso tisababu.
Shisha ndugu yangu. Hivi unahitaji nikufanyie nini?
Kwa nini kaka?
Kitu unachokifanya unahisi kiko sawa?
Kwani mimi nimefanya nini?
Hujui unachokifanya. Kumbuka mdogo wangu, natumia gharama nyingi sana kukusomesha. Gharama kubwa mno. Nahitaji uendelee na masomo. Huwezi ukachanganya masomo na mapenzi. Ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa na mafuta ukachanganya na maji. Nachokihitaji mdogo wangu, soma kwanza. Ukimaliza una uhuru wa kufanya mapenzi. Kumbuka wewe mtu mwenyewe kwanza hakupendi. Kwa hiyo kama hakupendi, hii nayo inakuongezea wewe kupiga hatua katika masomo yako. Si umenielewa?
Kaka, hivi mambo yanayoendelea humu ndani unayaonaje?
Mambo gani?
Ya kuhusu huyo mzee. Mimi maana simuelewi kabisa. Alafu ubaya zaidi sasa ukimuuliza anasema anafanya kwa ajili yetu. Anafanya kwa ajili yetu kutuletea mtoto ndani. Au anataka lawama tu.
Lawama? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua kiukweli tusipoangalia humu ndani tunaweza tukapata kesi unajua. Yule mzee anaweza akafia hata kwenye kifua cha yule mtoto. Alafu mimi siwezi kuona asali mbichi ipo ndani na kifua kinaniuma nikashindwa kutumia. Nipo siku nitalamba.
Kaka, mapenzi na nafasi yake na masomo na nafasi yake. Haijalishi mimi nasoma eti ndio nikose kuwa na mahusiano. Sio kweli. Alafu mbona mimi nasoma tu vizuri?
Hivi Shisha, unajielewa kweli? Hicho unachokiongea unakielewa? Kuchanganya mapenzi na masomo ni kitu ambacho kinaingia akilini. Kumbuka napoteza gharama zangu nyingi.
Yaani kumpenda mtu, mimi kumpenda yule mwanaume imekuwa kosa, si ndio? Mapenzi na nafasi yake.
Nyamaza. Nimeshakwambia nahitaji uendelee na masomo, achana na mapenzi. Napoteza gharama zangu nyingi.
Ukiendelea kuleta ujinga wako utalipa hizi gharama ambazo unazopoteza. Unajua mambo mangapi yanakwama? Au mambo mangapi nimeacha ili kusudi kukusomesha wewe? Alafu unakuja unafanya vitu vya kijinga.
Sasa mimi kaka kumpenda yule mwanaume ndio imekuwa shida. Ah, unanipoa bwana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Majaribu huja nyakati ngumu siku zote, ila tunatakiwa kusimama imara ili kuweza kuyashinda. Sasa ni heri tukaandaa tu mpango wa kumfanya aondoke hapa nyumbani, lakini sivyo ndivyo unavyofikiria wewe, kwa sababu tayari ni mama tu.
Usiseme mama bwana, ukisema hivyo bwana mimi unanichanganya sana. Niambie ndugu yangu, tunafanya vipi ili madi atoke hapa? Mimi kiukweli kwa upande wangu ananiuzi.
Sio wewe peke yako, kwa sababu hii aibu ni ya sisi sote, lakini ndo hatuna namna hivyo. Kinachotakiwa hapa ni kujaribu tu kutafuta njia sahihi ya kumuondoa hapa nyumbani na sio kufanya tofauti kama unavyotaka kufanya hivi.
Sawa, nimekuelewa baba Paroko.
Nikwambie kitu,
Sawa.
punguza ugwadu, alafu linda heshima, itakusaidia.
Changamka kazana bwana. Unaona mpaka mtu ndio aondoke huko. Ah, nisomee kwanza.
Faraji C E A.
Na wewe mwenzangu na mimi utajua kusoma leo ukitoka huko.
Loge.
Ndio umo loge twende.
Jamani.
Twende bwana. Ukitoka huko utajua kusoma.
Wewe mama Kipala vipi? Mbona umenijia na mgeni? Na hayo sio makubaliano. Mama Kipala usiletee ujinga. Mama Kipala acha bangi. Mimi ni mtu mzima najielewa. Tushakubaliana kama mtoto wa kike njoo tumalize jambo. Unanijia na mgeni tena kavaa ushungi. Haya mimi na ushungi wapi na wapi?
Sasa kibonge mayele. Lile deni ambalo uko unanidai lile nimekuletea huu ndio ufidie. Yaani nimekuletea chuma hiki. Naona hivi ndo mambo yako.
Kivipi? Huyu ni mtu sio chuma. Kivipi?
Chombo hiki unakionaje hiki?
Wewe unajua usiletee upumbavu wewe. Mama Kipala, rekodi zako zote ninazo. Nishatoa hela zangu unajua. Nishapoteza unajua. Huu mtoto unaoletea mimi. Inawezekana vipi yani wewe umlete rafiki yako alafu mimi ndo nitembee naye? Kivipi?
Jamani, unajua kabisa mimi sasa hivi nishakongoloka. Zile enzi zangu zile za utamu mama Kipala mtamu zimekwisha. Yaani sasa hivi nimekongoloka nipo mkavu.
Manyanyaso na mateso.
Wewe vipi?
Kwani vipi? Kwani ajabu?
Hebu nisikilize kwanza. Kwa hiyo unaona ni kawaida, si ndio? Hebu nisikilize sasa. Ina maana huko kote ulikotoka huko hujawaona wanaume, si ndio? Hadi ukachagua kuja kufia kwenye kifua cha huyo mzee.
Naomba unisikilize nisaidie.
Hebu. Sema kwanza.
Alafu naomba utambue hili. Baba yako ni naye na ninatamba naye na hakuna mtu akunitoa kwake.
Vitoto vya 2000 hivi. Hivi si una masikio mawili wewe? Hebu Naomba uyatege na unisikilize sasa. Tumenielewa? Umeona hii familia? Unatakiwa upite tu mara moja. Sababu najua kilichokuweka hapa wewe ni tamaa. Na ndio maana kila mtu anataka kumdandia.
Kwani wewe usichoelewa hapa ni nini? Mpaka unazunguka zunguka kote huko. Shida nini? Uelewe mimi nilichofuata kwako. Halafu naomba ukae na akili utambue kuwa mnaishi humu ndani ni kwa ajili ya huruma yangu mimi. Hata sasa hivi nikiamua mnaweza mkaondoka. Kwa hiyo naomba unisikilize kile ninachotaka mimi na ukifanye. Halafu mimi ni mama yako. Unatakiwa uniheshimu.
Yaani kichuma kile cha yahe kiko vizuri.
Mambo yangu anayo.
Anayo. Okay.
Hebu geuka kwanza.
Wewe.
Acha ubishi bwana, ongea na watu vizuri. Pale Kariakoo mpaka baba wenyewe unaupata. Umeelewa?
Nisikilizeni sasa. Nadhani unanifahamu kwa uzuri. Hivi mimi si vitu vyangu. Tumbo kama hilo mimi nalipeleka wapi? Eh? Hebu niangalie kwanza. Mko vipi nyie?
Kwanza kati tunatoka nyumbani nilikwambiaje? Si nilikwambia unaenda kukutana na tumbo linalotoa pesa, ndo hili hapa. Changamkia tenda.
Tumbo geng.
Hivi unajua mimi nakutana na vingapi wewe? Mpaka naalisha asubuhi, mchana, jioni, siku inaisha. Ili tumbo dogo hili. Nakutana na mitumbo kama mifurushi. Sasa mama, ingia ndani ukatoe pesa.
Ah, we mama Kipala unanichezea drama. Sasa hapo ndo unaanza kukuelewa. Yaani umeokota rafiki yako huko, ukaona kabisa wewe bwana ananidai, nimpelekee zigo hili tukanengeneshane pale, uongo na kweli wewe. Eti sasa nakwambiaje, nakwenda kuyabwanda. Yaani mtaa mzima watajua. Mitaa yote mpaka mitaa Makoroboi wataelewa. Wewe unataka kuelewa wangu bure bure, mimi nitakuonyesha. Mimi mwenyewe chizi unajua. Mimi nishavuta bangi nikapanda nazo kwenye gari. Kwa bahati mbaya nikalala. Na kuja kushtuka nasikia gari inaenda polisi. Usitaki kujua mimi nimetoka vipi polisi. Wewe mama Kipala, na kuonyesha mimi nani, mtaa mzima watajua. Kwa hiyo kama unaletea drama hapa, lengo na madhumuni unifanyie ujinga. Haki ya Mungu leo usiponipa changu leo kinauma. Unaona? Kiko wapi sasa?
Sasa subiri.
Kiko wapi nisubiri nini? Yuko wapi mtu mwenyewe?
Lakini yote umeyataka wewe haya mayele. Nimemtoa mtu kwa nimemtoa mpaka hapa. Unajua nimemshawishi vipi yule? Kaja hapo unaanza kuleta maneno kibao. Haya hayo mambo ya rekodi yangu yalikuwa yanahusiana nini kuongea mbele ya huyu? Akaenda kumwambia mume wangu, ndoa sisi sina, tusifanyane kusudi mayele.
Ah, basi sawa, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa na wala sio kumkimbia anayekudai. Ngoja mimi
manyanyaso
Nahisi utakuwa na matatizo ya akili. Sio mzima wewe. Kwa hiyo ukipewa lift tu unataka kupiga na honi, si ndio? Hii nyumba kuingia ni rahisi sana. Japokuwa kutoka ni ngumu, lakini wewe utatoka hapa. Uende na familia yetu. Halafu wewe utakiwa hata uwe shule sasa hivi. Sio umeolewa.
Halafu kwa nini unakuwa mjinga hivyo? Yaani toka muda nimefika hapa naongea na wewe, akili zako ni sawa na ile yai, sawa? Kwa hiyo naomba unisikilize. So mimi nakuja hapa na kuongelesha wewe, unajifanya unielewe. Naomba unielewe basi. Kwani kigeni ni nini hapa nilichokiongea mimi mpaka unashindwa kuelewa?
Kigeni nilichokuja kwangu na kutaka hicho unachokitaka. Kaa mbali na mimi, sawa?
Mzee ana watoto vikaragosi. Bwana ningeenda kubadilisha hata kwa mayai tu tungekula humu ndani.
na mateso, sababu mali za kishirikina.
Na Rafiki yangu, hivi mtu akigundua kuwa nampenda anatumia madhaifu yako kama fimbo ya kukuchapia.
Unamaanisha nini Shisha? Au umepata mchepuko mpya huko mitaani? Maana wewe nakujua utulii.
Yaani huwezi amini. Leo nimeenda kwa kina Sele. Nimefukuzwa kama mbwa. Imenishangaza. Sijui hata nini kimempata.
Hebu subiri kwanza. Wewe umeenda kwa kina Sele, Sele kakuita au umejipeleka mwenyewe?
Cheli, we mwenyewe unaelewa. Nipo naye vipi Sele? Unaelewa tulikuwa tunaishi vipi huko nyuma. Kwa mimi kwenda kwa Sele sio jambo la ajabu, ni kawaida.
Shemeji yangu. Yaani hata sijui nikwambieje yani. Yaani nina furaha. Yaani furaha nilokuwa nayo sijui nifananishe na nini. Shemeji yangu, yaani hata sijui nikushukuru vipi. Umejua kutuheshimisha. Yaani sasa hivi pale mtaani kote sifa ninazo mimi. Dada nimeozesha, dada tajiri sasa hivi. Yaani hata sijui nikushukuru vipi. Mdogo wangu amuita kila aina majina. Kaitwa changu doa yule. Kaitwa majina yote unayojua yeye ajabu ajabu. Sasa hivi anaitwa Vanessa tajiri. Hey, mzee asante. Yaani saruti. Nakushukuru. Hey. Yaani hata siamini.
Mimi nakujua wewe. Hujakuja kwa swala hilo. Nakujua vizuri. Umekuja kukumbusha deni.
Na una ubongo wa haraka wewe mzee. Yaani nimefika najiongeza najichekesha ushaelewa nini nataka. Twende kwenye hiyo point. Vipi? Nishakupa chombo kibichi kile. Kote huko wanajiuliza yule mzee na yule mtoto vipi mbona yeye tofauti, lakini mimi nawaziba midomo. Sasa tunafanyaje? Mtoto yupo ndani. Umekisha kimiliki. Mimi tena ule mpango wetu.
Mimi sijakusahau. Ahadi yetu iko pale pale na ni lazima nitimize. Tena kwa viwango vya juu. Kazi uliyoifanya ni kubwa, tena kazi iliyotukuka. Unastahili zawadi, tena zawadi nzuri, zawadi nono, na ndio maana unaona naisubirisha.
Mimi naona kama unambembeleza sana Sele. Kwa nini usiachane naye? Kwa nini usitimize ndoto zako mwenyewe? Mapenzi hayana faida yoyote ile. Lakini leo hii ukisoma kesho yako itakuwa nzuri kwenye maisha yako.
Yaani mimi hata sielewi nini kimebadilisha Sele. Mbona kuwa hivyo? Alafu mimi kwake nilikuwa sipiti tu, nilikuwa nahitaji tutengeneze maisha. Nashangaa eti mtu naenda kwao ananifukuza, ananifokea.
Sijui hata nikusaidie nini shoga yangu. Unaonekana wewe umependa, hujapendwa. Na mapenzi hayaendi hivyo. Kila siku yuko akina Sele. Yule Sele ana nini? Au ule mjengo ndio unakuzuzua?
Hapana.
Ila shida ni
Ila wewe mwenyewe unatambua kwamba nina mapenzi ya dhati sana na Sele. Na kwake mimi sijaenda tu kupita.
Yaani hapo ushanivuruga. Yaani hapa najiona kama nishaenda katika hiyo zawadi naiona, si itakuwa zawadi aina gani mie jamani, ah? Kama naiona zawadi yangu. Nasubiria, ila sasa unajua.
Subiri. Kama nilivyokuambia, subira yavuta heri. Kitu kizuri huwa hakihitaji kuwa na haraka, au mambo mazuri yanahitaji kuwa na haraka. Pole pole, subiria, utakiona zawadi nzuri inayoendana na kazi uliofanya.
Chelewa chelewa sana nako nakuta mwana si wako. Chelewa chelewa na utakuta mwana si wako shemeji.
Oh, kumbuka pia haraka haraka haina baraka. Nitakupa kwa haraka, afu nitakupa kitu kidogo. Utaanza tena kuponda. Oh, umenipa kitu gani hiki? Mbona umenipa kitu kidogo? Akiendana na kazi niliyofanya. Fadhila gani hizi? Mimi nataka nikupe kitu kihesabike kuwa ni fadhila. Sadaka nzuri, zawadi nzuri ambayo hakika ukiipata inakuwa ni historia.
Nasubiri. Nasubiri, wewe nasubiri kukosa. Nasubiri.
Basi usiwe na shaka. Kama umenielewa ni vema, yajayo yanafurahisha. Karibu shemeji yangu.
Shemeji, limenileta hilo tu. Hilo tu. Kingine shemeji yangu.
Hauna taa huko hapo nipande hata kibodaboda. Dada tajio ninarudi kwa miguu mwenzangu. Unajua hata mtaa ule tena hawapoi. Ndio hicho kibuku.
Mimi najua siwezi kuacha hivi hivi. Sio buku tu. Nakupa hata laki.
We, ya bodaboda. Nipe hiyo laki nitatembea kwa miguu.
Nakupa hata laki hata laki unakula wiki nzima.
Nipe shemeji yangu, nitatembea hata kwa miguu. Yaani laki.
Mke wa baba, lini utanipa na mimi kitumbua chako nionje? Au nikatie hata kidogo tu nijue ladha yake. Maana inaonekana baba anafaidi sana. Na kwa jinsi ulivyo, naamini ufundi una uwezo mama.
Hivi we Sele, eti kitumbua. Hivi wewe unajielewa kweli? Ni maneno gani hayo unayonitamkia mimi? Au hutambui kama mimi ni mama yako? Unapaswa kuniheshimu kama mama. Au baba yenu hajawaambia?
Utamuika mimi mama yako? Ha? Mimi mama yangu wewe mtoto wa 2000. Mimi najua hujampenda mzee. Ulichokifuata hapa ni mali tu. Sasa naomba unisikilize vizuri. Siku hizi hakuna mali za bure. Na kama unataka utumie mali hizi kwa ufasaha, kutana na sisi vidali. Unataka kwenda kumuumiza tu mzee kashajishia.
Na ninajua baba yako amekuita amekuelekeza. Kwa hiyo naomba hiyo tabia yako iache.
Sasa unajua mimi mama yako. Mamangu mrembo kama hivi. Nisikilize sasa. Hapa mimi natoka. Nikirudi tufanye kama tulivyokubaliana. Mpaka na mimi nionje mali. Si unachagua upande mmoja tu hapo.
Nitaweza kweli kuishi humu ndani mimi?